Naam, nimpata bahati ya kuongea na muhanga mmoja kwenye ajali ya Chino, na huyu hapa anaeleza mkasa mzima ulivyokuwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mimi naitwa DJ Msabato, ni official Chino Kid DJ na nashukuru Mungu, mimi niko sawa, naendelea vizuri.
Safari ilianzia wapi na mlikuwa mnaelekea wapi?
Safari yetu ilianzia kwenye mida ya saa 7:07 ambapo tulikuwa tuna show Mbagala. Kwa hiyo tulienda kwenye show ya kwanza ilikuwa Mbagala Kampala University. Tulivyotoka kwenye show tulikuwa tumerudi manyumbani kuweza kujiandaa na safari ya kwenda Tanga na Moshi, umeelewa? Na ilipofika saa 10 alfajiri tukatoka kuelekea kuanza safari, ambapo hata marehemu pia tulikuwa naye ambao ni dereva Nabil. Tulikuwa tuna gari mbili Vellfire na tulianza safari kutoka Dar es Salaam kuelekea Moshi, ambapo tulitakiwa tupite Tanga kwenye show ya Ummy Mwalimu, alafu ndo tuende sasa kwenye show nyingine ambayo ilikuwa ni Moshi Himo.
Kwenye gari mlikuwa wangapi?
Almost tulikuwa kama 8 au 9 hivi kwenye gari, kwa sababu gari ni Vellfire, ni kubwa, kwa tulikuwa hivyo.
Kipi hasa ambacho unakumbuka kabla ya ajali na muda ambao ajali ilitokea?
Actually mimi nachokumbuka tulitoka tu safari vizuri mdogo mdogo, japo tulikuwa kuna mvua kali sana, na kama unavyojua hiki ni kipindi cha mvua, lakini tulikuwa tuko speed, tulikuwa tu mdogo mdogo. Gari zilikuwa mbili, ya kwetu ilikuwa mbele ambao tulikuwa tuko na Chino na madensa wengine na girlfriend wake Chino, na gari ya nyuma kulikuwa kuna madensa na manager. Kwa hiyo nachokumbuka mimi, tulikuwa tunapiga story vizuri tu, lakini baadaye Chino alichoka kalala na madensa wakalala. Mimi nilikuwa nimebaki na dereva kupiga naye story na nini, kwa sababu mimi huwaga ni muoga kwanza kulala nikiwa nasafiri, alafu sipendagi kulala kabisa nikiwa nasafiri. Kwa hiyo nilikuwa niko vizuri yani, lakini mimi pia nilichoka kwa sababu nilikuwa nimetoka kwenye kazi zangu na ile show ya kwanza. Basi ilipofika karibia na maeneo ya Kabuku nyuma nyuma, na mimi pia nilipata usingizi nikalala. Unaona? Kwa hiyo ajali imetukuta wote tulikuwa tuko usingizini. Kwa sababu mimi nafumbua macho ndo naona ajali inatokea.
Nabil alikuwa kwenye hali gani na huduma gani alipata baada ya ajali kutokea?
Nabil alikuwa kwenye gari yetu Vellfire, ambao Nabil alikuwa upande wa kulia as usual dereva, lakini kushoto alikuwa Chino. Actually ajali ilivyotokea, watu wa pale walitusaidia kwa haraka, hata polisi pia walifika kwa haraka na hawakuwa na kugoma goma, kwa sababu walitusaidia kwa moyo mmoja. Na diwani pale pia, diwani wa Kabuku alifika pia haraka, tunamshukuru sana. Na watu walichukuliwa wote, kwa sababu sio Nabil peke yake aliumia, waliumia watu karibia watano mle ndani na Nabil wa sita, na Chino pia akiwemo, umeona. Kwa hiyo huduma ilikuwa iko faster na tukapelekwa kwenye zahanati ya hapo hapo Kabuku na kuweza kupata matibabu, lakini baada ya kugundua watu wameumia sana, ndo tukafanyiwa mpango wa kufanya transfer kwenda kwenye hospitali kubwa ambayo hapo ilibidi twende Tanga. Kwa hiyo Nabil alifanyiwa faster sana. Nabil alikuwa vizuri mpaka anafanyiwa transfer, tayari tumemwambia amesettle, japo tu alikuwa na mapepe mawenge ile kulala na kuamka.
Ni wangapi walipata majeraha na hali zao zilikuwaje?
Walipata ajali Lilo, Zeus, Liam, watu kama watano. Lakini watatu mpaka sasa hivi wako na bado wanafanyiwa matibabu kwa sababu ndo walivunjika. Kuna wengine wamevunjika mara mbili mbili. Umeelewa? Yeye Chino aliumia mdomo na maumivu mengine hapo kifuani, anasikia maumivu sana kifuani. Hali zao mpaka sasa ziko sawa kwa sababu matibabu yanaendelea.
Naam, tungependa tufahamishe taarifa za msiba na mazishi kwa ujumla.
Taarifa ya msiba ilitoka alfajiri ambapo Nabil tulimfanyia transfer kutoka hospitali ya Tanga kuja Dar, na Nabil akuja kufia hapa Dar, na tayari tumeshazika makaburi ya Kisutu. Ni pigo kwa kweli.
Naam, tungependa kufahamu marehemu Nabil kaacha mke au mtoto?
Nabil ana mtoto tu, hana mke.
Ni ushirikiano gani mmeupata kwa Bad Nation nzima na Marioo toka mwanzo wa ajali mpaka sasa kwenye msiba?
Bad Nation ni family. Kwa hiyo hii tukio tangia limeanza mpaka sasa wao ndio walikuwa bega kwa bega. Walikuja Tanga na mambo yote yakawa sawa mpaka mwisho. Kwa hiyo ile ni family na tunamshukuru sana bosi wetu Marioo kwa kuendelea kutusupport na kuendelea kuwa na sisi. Hiyo ndio maana ya kuwa na familia sasa. Kwa hiyo Bad Nation ni family na tunashukuru sana.
Ninyi kama ninyi mna neno gani la kuambia mashabiki na ndugu ambao wamekuwa wakifuatilia na kutaka kujua hali zenu na mambo yanaendaje?
Sisi tunashukuru tu mashabiki na tunashukuru pia Ummy Mwalimu na watu wote ambao wameweza kutusaidia kwa kipindi hichi ambacho tumepata majanga na pigo kubwa moyoni. Na tunamshukuru Mungu kwa kila kitu, kwa sababu sisi ni watu ambao tumetoka kwenye familia za imani. Tunashukuru Mungu kwa kila kitu na tunawashukuru mashabiki pia kwa kuwa na sisi karibu na kuendelea kusupport.
Naam, nichukue fursa hii kutoa pole kwa familia nzima ya Nabil na Bad Nation kwa ujumla, pia wale wote ambao wanaendelea kupata matibabu, basi Mungu awasaidie wawe salama. Ulikuwa nami Eddytz, asante kwa kuwa nami, endelea kukaa nasi.